Baba uliye mtakatifu, uliye mkuu sana, Mungu wa miungu yote, mfalme wa wafalme wote, Bwana wa mabwana wote, uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote, ukamweka mwanadamu juu ya kazi ya mikono yako, ukamtukuza juu ya anga la utukufu wako, ili akuabudu, akusifu, akutukuze wewe, akuhimidi, akuadhimishe, alibariki jina lako kwa maneno matukufu ya sifa, shukurani, sadaka, dhabihu na moyo uliojaa sifa na shukurani. Baba, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo kwa ajili ya kuliita jina lako, wewe uponyaye, unayeganga majeraha, unainua maskini kutoka jaani, kuwapandisha waliopondeka moyo, wanyonge, na kuwaweka pamoja na wakuu, na kulidumisha kumbukumbu lako katika moyo wako kwa ajili ya uzao wako na urithi wako ulioukirimia jina linalopita majina yote. Na asubuhi ya leo, kwa kuwa umetufunulia mwanga wa jua na nuru yako inaangaza katika mioyo yetu, tunapotukuza na kuliitia jina la Mtakatifu, utukufu wako utashuka mahali hapa na uwepo wako utatamalaki, na kila mwenye pumzi atasema hakuna Mungu kama wewe, na Israeli na aseme kama si wewe Mungu uliyetuokoa na kutuponya na hata kutukirimia kibali hiki cha kuja nyumbani mwako kulisifu jina lako takatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa maongozi yako, hata kwa ajili ya mafunuo, neno la maarifa na hekima vitakavyotoka kwenye kinywa cha mjoli wako. Niko tayari Bwana, unitumie mama, maana mimi ni sadaka, ni dhabihu na nimejitoa wakfu kwa ajili ya kazi hii. Ninaomba Bwana useme na watu wako, ni katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Haleluya. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hi, mwambie hi, umependeza. Tena unamjua Mungu, unafanana na Yesu. Mwambie unafanana na Yesu kabisa. Mbona mwambizani? Au unamwona anafanana na shetani? Anafanana nani? Amependeza hajapendeza? Ana furaha, ana furaha. Hebu muangalie kama meno yako sawa sawa. Wengine meno mekundu, usijali hata kama ni mekundu. Toa meno yako hivyo, achama kabisa yaonekane. Hey. Haleluya. Wengine toka asubuhi hawajacheka, wanangoja kuchekeshwa na mweme. Na mimi nawachekeshaga kweli. Haleluya, ni kweli eti? Hebu cheka basi. Haleluya. Wengine wananuna hawajanywa chai. Haleluya. Ngoja nikupe maneno. Wangapi wanasema niko tayari kusikia maneno? Leo tutatumia mamlaka ya kutangua na kubatilisha mashauri ya wanaokutesa. Leo, sema leo, tutatumia mamlaka ya kutangua na kubatilisha mashauri ya wale wanaokutesa. Haleluya. Wangapi wanasema hiyo sawa? Tunatangua, hatutangui? Tunabatilisha, hatubatilishi? Hata kama kwenye ulimwengu wa giza walikuwa wamepanga leo ufe, upate ajali, tunatangua, tunabatilisha. Walikuwa wanapanga wa kutumia mishale ya magonjwa, lakini leo tunabatilisha. Tunatumia mamlaka ya kubatilisha na kutangua. Aya, ya, ya, ya. Mwambie aya, ya, ya, ya.
Hebu muangalie tena jirani yako, muulize unaumwa? Anasemaje? Muulize una pesa? Una njaa? Una deni? Au una madeni? Unataka kusafiri? Muulize una nauli? Unataka kazi? Muulize hivyo hivyo, muulize unataka kazi? Unataka mtaji? Muulize tu unataka mtaji? Muulize vizuri. Na kama yuko karibu mpetipeti kidogo, mwambie halo. Mwambie halo. Leo mashauri yao wanaokutesa, wanaokuzuia tunayatangua na kuyabatilisha. Muulize hivi, muulize hivi, unataka kuolewa? Hujapata mchumba? Anasemaje? Hajapata. Ehe, jamani. Yaani natamani wote ningewakumbatia eti. Ehe, hasa wale ambao wanataka kuolewa lakini mambo yao yamegoma, ningewakumbatia. Haleluya. Muulize tena, huna chakula leo? Anasemaje? Anacho. Kama hana, mwambie utakula, utashiba. Ehe. Huna nauli ya kusafiri, utapata nauli ya kusafiri, utaenda na kurudi, na mambo yako yatakuwa mng'aa tayari. Yani kila kitu kimepatikana hapo. Nani anaamini kwamba kila kitu kipo tayari? Aha. Haleluya. Ngoja basi nikalete ujumbe. Kutumia mamlaka ili kutangua na kubatilisha mashauri ya wanaokutesa. Kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 10, Mungu anawaambia wale wanaokutesa, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Wafanye tu mashauri, lakini yatafanyaje? Yatafanyaje? Hawajaelewa. Waliosema ni hawa. Shauri lao litafanyaje? Litabatilika. Semeni neno nalo halitatimia. Waambie hivi, mseme msemavyo, maneno yao hayatatimia. Kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hata kama watesi watakaa vikao, wataenda Nigeria, wataenda India, wataenda South Africa, wataenda visiwa vya Komoro na Madagascar, shauri lao litabatilika, maneno yao hayatatimia, kila watakalolikusudia halitafanikiwa, na silaha zozote watakazozifanya kwa mikono yao zitawazuru wenyewe. Ngoja mimi nikuchekesha. Kuna watu walikuwa na maombi ya kufunga siku 90, CGRI watu wasije kuabudu, Divine Radio ife, watu wanamwagika kama mvua wamwagiki, na bado wengine wanakuja na watakosa na viti. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri wanavyokaa vikao kukusemea vibaya, ndivyo Mungu anavyogeuza maneno yao kuwa baraka kwako. Kadiri wanavyokufyolea, ndivyo Mungu anavyomimina mafuta juu yako. Kadiri wanavyokuchukia, ndivyo Mungu anavyozidi kukupenda zaidi. Kadiri wanavyofanya mbinu na mikakati ya kukumaliza, ndivyo Mungu anavyokuongezea umri wa kuishi. Kadiri wanavyokuombea njaa, ndivyo Mungu anavyokupandisha juu kwenye viwango vingine. Mungu sio mtu.
Mungu sio mwanadamu ajute kwa sababu ya kukuumba wewe. Mungu sio mtu aseme uongo juu ya ahadi zake. Alichokisema kitatimia juu yako, na alichokinena kitafikirishwa. Amini huyu Mungu niliyekufundisha ukamjua, utakuwa na amani na mema yatakuja juu yako. Hata kama unakutana na misiba na vikwazo, hata kama unakutana na mapingamizi, hata kama unakutana na watesi wanaokutesa, mashauri yao hayatatimia, yatatanguliwa. Watakuibia vitu na wanaweza wakakomba nyumba nzima. Usiangalie chumba kitupu, angalia vitu vipya vinakuja. Watakuibia mtaji wako, watakufilisi. Kuna mahali kwenye hazina ya mbinguni. Ayayayaya. Fanya hivi, hazina ya mbinguni inakuletea. Watu wengi kutoka mashariki, magharibi, kaskazini wanakujia bila mikono mitupu, wanakuja na vitu kwa sababu walifanya mashauri ya kukunyang'anya, walifanya mashauri ya kukupoteza, walifanya mashauri ili ufe. Wengine walichimba kaburi uzikwe, lakini makaburi hayakuweza kukuzika. Sema walifanya mashauri yatabatilika, walisema maneno hayatatimia, kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Yuko pamoja na nani? Uko pamoja naye, ndio maana kila kitu kinabatilika. Mwache Mungu aitwe Mungu bwana. Nilikuwa naangalia hapa kitabu cha Nehemia walipokuwa wanajenga ukuta. Nehemia 4:15. Sikiliza maneno haya. Ule mstari wa 15. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Maadui zao walipoona wanajenga ukuta, walidhihaki juu ya kazi wanayoifanya. Na wewe, kuna watu wanaodhihaki maisha yako na hali yako uliyopo sasa, kwa sababu unakutana mambo magumu ya kukukatisha tamaa, na wanakwenda wanashauriana, lakini Mungu anabatilisha mashauri yao kwa sababu ya hali yako uliyopo sasa, mapito unayoyapitia na changamoto. Wanaendelea kukaa vikao, wanasema maneno, lakini maneno yao hayatimii. Bwana anayabatilisha. Na wewe unaposikia Bwana amebatilisha, unaendelea kuchapa kazi, unaendelea kumhubiri Kristo, unaendelea kumpenda huyu Yesu. Maadui zao waliposikia Bwana amelibatilisha shauri lao, wana wa Israeli wakina Nehemia na Ezra walirudi kwenye kazi zao, kila mtu na sehemu yake. Mtu yeyote anayekusema vibaya, yeyote anayekukalia vikao kwa sababu ya hali yako na imani ulionayo, wewe rudi kwenye kazi yako ambayo Mungu amekuweka ndani yake, ili Mungu apate kubatilisha mashauri yao. Mungu anaenda kubatilisha mashauri yao. Mungu anaenda kutangua maneno yao, hayatatimia. Kanisa, msife moyo. Hata kama Tanzania utasikia habari mbaya juu ya hali ya hewa, juu ya hali ya chakula, juu ya hali ya uchumi, juu ya hali ya kisiasa, wewe rudi kwenye zamu yako, maana Bwana amekwisha batilisha maneno yao. Kanisa, sema labeka. Kanisa, sema labeka. Kanisa, Mungu tuliye naye anatangua mashauri ya waongo, anatangua mashauri ya waganga, anatangua mashauri ya mizimu yao, anatangua Mashauri ya majambazi waliopanga kukua, anatangua mashauri ya majini na mapepo na mashetani yaliyopanga kuinywa damu yako. Bwana atatangua, atabatilisha. Haleluya. Leo, sema leo tutaenda kushughulikia malango ambayo adui anayashughulikia kukuzofisha. Zaburi 33 mstari wa 10. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi yao. Kuna mashauri ya mataifa, kuna makusudi yao, yanatanguliwa, yanabatilishwa. Kila shauri lolote linalotoka kwenye kinywa cha mtesi wako, linalotoka kwenye kinywa cha adui yako, linalotoka kwa mtu mbaya anayekuonea wivu kwa sababu ya imani hii, Bwana atatangua mashauri yao. Bwana atabatilisha mashauri yao. Bwana atatangua makusudi yao. Kila kusudi ambalo limewekwa leo kwa ajili yako lililo kinyume na wewe litatanguliwa. Kila kusudi litatanguliwa. Awe mtoto wako, awe baba yako, awe mama yako, aliye wa ukoo wako, kila shauri litabatilika na kila kusudi baya litatanguliwa. Kuna vitu vingi tunakutana navyo kwenye ulimwengu huu wa mwili, vitu vya kukuchosha, kukukatisha tamaa. Mimi mara nyingi nimekuwa nikigongwa na bodaboda. Hata ndugu yangu hapo jana juzi alikuwa anaenda mjini, anatoka sijui wapi anaenda kazini, bodaboda kamvaa na wakamfedhuli na hawataki hata kumtengenezea gari. Kama walikuwa wamekusudia baya. Haya ya ya ya. Mtu afie mikononi mwako haitatimia na haikutimia. Watasababisha hasara. Yote hayo ni makusudi tu. Watasababisha hata ajali. Yote hayo ni makusudi tu, ili wewe uvunjike moyo, uache kukaa kwenye kusudi la Mungu. Watakusema. Tunaona watu wengine wanasemana semana hata makanisani. Kila shauri baya lililokusudiwa litabatilika. Leo Mungu atabatilisha mashauri yoyote. Kazi ya adui ni hiyo, kuleta mikanganyiko na kusababisha maisha magumu, na usielewe kama Mungu yupo au hayupo. Unaomba, unatoa sadaka na fungu, tena ukija ukatoa sadaka, ndio wale watu wabaya watesi wanaanza kukaa vikao. Lakini leo majibu yamesema hivi, kila shauri litabatilika la wale wanaokutesa. Unajua kuna vitu vingi vinaweza vikasumbua maisha yako, vikaleta maumivu, vikashambulia maisha yako. Wewe hujui sababu, kwa sababu kuna wanaokaa vikao. Leo vikao vyote tunavivunja. Leo vikao vyote tunavivunja. Wakikaa pamoja kushauriana kwa sababu ya wewe, wakawa kinyume kwa sababu yako, wataanza kupigana wenyewe, wataanza kupambana wao kwa wao, wataanza kushindana na wewe. Na wengine nyumba zao zilikuwa zipate moto, leo zichome moto, na moto hawatajua umetokea wapi, lakini moto huo utazima, moto utazimika, moto utazimika, nasema moto utazimika. Nilishangaa ile tarehe 31 hapa tumejiandaa kusherehekea mwaka. Nilinunua taa Dar es Salaam, nikaileta hapa, watu wakawa wanaiona miru miru miru, kumbe watu wanaipigia mahesabu. Sema haka tungekapata sisi tukauza. Tukaenda kula kitimoto, na kweli wakahamisha hapa wakaweka mahali.
Baada anapigiwa simu sana, baba, kale kataa kameibiwa, mlango umevunjwa. Hapana, mtu amepita juu. Nikaenda kuangalia, sikuona hata ngazi wala miguu iliyokwaruza. Ay. Kumbe humu ndani kuna watu wana mashauri, wanapanga vitu vyao. Mnakuwa nao, mnakula nao, wanapanga mikakati yao. Watu wabaya tunakula nao, tunakaa nao. Walipoona tunajenga pale, simeona pale tumepabadilisha. Mmeona mjaona? Panafanya nini? Nilinunua mashine, tukajengea hili, tukajenga pale. Sasa tulitaka kurekebisha mlango. Mashine zipo, asema zipo. Fundi akaja akasema kesho njoo. Usiku akaziiba. Tulipouliza wakasema unatuuliza? Nyumba haina milango hii, haina kufuri. Nyumba haina nini? Kanisa halina kufuri. Tutalinda wapi na wapi kila kitu? Madirisha yako wazi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nilishangaa. Kwa mara ya kwanza nilikasirika. Tupa ndani wote. Weka ndani. Ukiona mtu anaiba tena humu, nakwambia hata simu yako haitaibiwa. Mtu ataanza kuiba kidogo kidogo, lakini kuna mahali atakamatika. Sasa hivi hapa ni kiti cha moto, hawakai hapa. Matako yanawaka moto. Nilifundisha juu ya tumbo, mnakumbuka? Nikasema chakula cha uongo ni kitamu, halafu ugeuka kuwa changarawe kwenye kinywa chako. Chochote kile unachokila kwa hila, umeiba, umefanyaje, kinakugeuka. Kinafanyaje? Kinageuka. Na sasa sisi wa baba tunaweza tukaharibu familia zetu kwa sababu ya vyakula vya hila, pesa za hila, uongo, utapeli, wizi. Ili familia ile unawatengenezea magonjwa hapo. Watafanyiwa operation fibroid mara nini nini, kumbe wamekula sumu. Mungu atusaidie. Kanisa linaenda kuwa kubwa sana hili. Kanisa linaenda kuwa kubwa sana. Unapoona vita vipo, ujue ni mafanikio makubwa yanakuja. Ukiona watu wanakupiga vita ili ukwame juu ya kile unachokiona, ujue Mungu atabatilisha. Unaweza ukamfadhili mtu lakini akakugeuka akawa adui yako mkubwa sana, wewe bila kujua. Kijana mmoja jana aliniambia hapo, kaniambia hivi, baba, usiamini watu hata pale kanisani. Mimi nilikuwa namwamini kijana mmoja hapa, nimempa gari langu. Gari amelipata kwa maombi hapa. Kijana yule anaenda anasomba mizigo, anauza, anaweka hela mfukoni, anafukuza wateja, anawaacha mizigo yao, anachukua na pesa. Sasa nikampiga chini. Ninaendesha mwenyewe. Watu ni wabaya. Watu ni nini? Hao watu unaoona na miguu miwili, ukikaa naye hapo karibu na kiti, chunga sana mfuko wako, chunga na simu. Ni kweli sio kweli? Ukiondoka tu ana search simu, ana search wallet yako. Usimwamini kila mtu hapo. Na Biblia inasema usimwamini kila rafiki na wala usimwekee mwanadamu tumaini. Chunga mfuko wako, abiria, chunga mzigo wako. Wanaweza ukuuliza ulikuja kwenye ibada umeabudu, wakina mama hapo wameimbisha, jamani mpaka nimefurahi, mpiga kinanda kapiga, ngoma zimepigwa, watu wamesema leo mama unarudi kwenye kiti unaanza jamani. Watu kumbe humu wana mashauri yao, watu humu wana makusudi yao.
Dunia hii unayoiona ina watu wa aina nyingi. Kila mtu ana akili zake, na ndio maana tuliombea vichwa hivyo. Hivi vichwa vinawaza vingine, vinafikiri vingine, kwa sababu vinaongozwa na nani? Na tumbo. Tumbo anakuambia wewe unakaona kasimu aka, ungeuza tu ungemaliza matatizo yako. Kuna dada mmoja alikuwa ameketi kule, alinipigia simu kutoka Bulige, Mwakitolio au Bulige, kitu kama hicho. Alikuwa mzuri sana. Akaniambia, baba, mimi nakuja, nimepewa namba yako na Mkristo mmoja hapo wa kiume. Na yule kijana akamleta. Kumbe yule binti kwenye pochi alikuwa na shilingi 300,000 au 4,000 na simu mbili. Ni wakala wa fedha wa M-Pesa, lakini ana ugonjwa wa ukimwi. Akaketi na mama mmoja, naye ana ukimwi, ana katoto kadogo. Sasa kamwamini kwa sababu ana mtoto. Akajua mimi nikienda, maana ni mara yake ya kwanza kuhudhuria semina za maombi. Kamwachia begi mwenzake, ngoja nikaombewe ili tatizo liishi. 400,000 ziko humo, simu mbili ziko humo. Amefika hapa, tumepiga fire, tumemwombea, amesema tayari. Kurudi tu pale, hata begi halioni. Yule dada aliondoka kimya kimya na katoto mbio. Nikasema ukimwi wa huyu mama uhame umuingilie tena huyu. Mara hizo alirudi na madonda. Huyo aliyeiba huyo, madonda mpaka nywele zote zilikuwa zimejaa madonda. Umeona eh? Ukila cha dhuluma kinakurudia mara 10. Wana wa Mungu, kila shauri ambalo ni baya lililo kinyume chako kwenye maisha yako litabatilika. Nani anasema kweli? Hivi nyie mnajua maisha yenu huko? Mnajua watu wanasema nini? Hakuna mtu anayesema vizuri juu yako. Ukifanikiwa watasema umeiba. Ukifanikiwa wanasema wewe ni Freemason. Ukifanikiwa watasema ni mchawi. Kuna watu walikuwa wanamuuliza yule jamaa ambaye alikuwa ananiambia jana, wewe si ulikuwa makenika tu wa kawaida hapa, unavaa viraka viraka, umekonda, sasa hivi umenenepa, umenunua na gari, Mwemezi amekupa kaa kitu. Nikasema waambie nimewapa kaa kitu, na leo mimi nitawapa kaa kitu. Utoboe. Ufanyeje? Ninako maneno ninayokupa ndio kaa kitu kikaamini. Hey, tayari. Lakini ukiwa na mashaka kaa kitu upati. Wangapi wanasema baba tupe kaa kitu? Mnataka kaa kitu? Nawapa kaa kitu leo. Nawapa nini? Hawa hawataki. Hawataki kaa kitu. Unataka na wewe ukuwepo. Leo ninako nawapa. Wangapi wanasema leo tunapata kaa kitu? Subiri tutakapoomba juu ya mambo yako yaliyokwama kwa sababu ya mashauri yao. Unajua, ngoja nikwambie, vitu havikwami kama hakuna vikao vilivyo kinyume na wewe. Mambo yako hayakwami kama hakuna watu wanaokukwamisha. Kuna watu wana makusudi mabaya juu ya kazi yako, wana makusudi mabaya juu ya ndoa yako, wana makusudi mabaya juu ya watoto wako. Wanapoona vitoto hivi vinaimba, wangesema tuvitupie hata majini hivi vitoto. Unajiuliza wamewakosea nini? Wakikuona unapendeza, wanaanza kusema maneno mengine. Mashauri yoyote yaliyokaliwa wiki hii, mwezi huu, toka Januari wanakaa vikao, leo yanabatili, yanafanyaje? Utashangaa kibali utakachokuwa nacho Kibali utakachokuwa nacho kokote utakako kwenda wanakusema, wanakushangaa. Kwa kuwa Bwana yuko pamoja na Bwana yuko pamoja na nani? Nasi. Mungu akiwa pamoja na wewe, magonjwa yote ambayo yalikuwa yanakusumbua. Unajua kuna watu wanakushambulia. Familia moja haimjui Mungu. Walikuwa na mambo ya biashara fulani. Wale watu ambao waliwauzia biashara ile wakarudi kuwanyang'anya zile biashara. Na walipoona hao watu wanaanza kudai, wakaanza kurusha mishale. Na ndio maana mwaka huu nilisema jichunge na wanadamu, jilinde na wana, usimwamini hata bosi wako. Anaweza akaamua kukutoa kafara ili atajirike. Ukiona anakupenda anakukumbatia, jichunge sana, utatolewa kafara. Anakutoa kafara. Uchawi upo au upo? Kwa nini upo? Kwa sababu wenye imani zao za kichawi bado wanaendelea kuishi, na Mungu ameamua kuwaacha wawepo ili Mungu aje ajitukuze kwa ajili ya uchawi wao. Uchawi wao hauna zaidi Mungu. Hata kipindi kile cha Mungu alipotuma Mungu kwenda kwa Farao, Mungu akamwambia una nini mkononi mwako? Akasema nina fimbo. Akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, ikageuka kuwa lijoka kubwa. Farao na wachawi na waganga wakatengeneza nyoka wengi kulingana na idadi yao. Nyoka wa Musa akawameza wale nyoka wote wadogo wa Farao na waganga na wachawi. Unajua kwa nini? Mungu alitaka kuonyesha ukuu na enzi yake na mamlaka yake. Na sisi tumepewa mamlaka ya kubatilisha na kutangua. Vyovyote vile wanavyo plan, our God has a plan to prosper you, not to harm you. Mungu ana mawazo mema mazuri ya amani kwa ajili yako, wala sio mabaya, ili akupe tumaini katika siku zako za mwisho hizi ambazo umekwama. Umekuja semina zote, umeombewa mpaka kichwa na ulimi umeombewa, huoni pa kutokea. Leo anasema atatangua mashauri na kubatilisha mashauri yao, makusudi yao. Angalia biashara yako ilianza vizuri, umefika mahali umeanza kukwama, unajiuliza wateja wameenda wapi? Hawakuoni. Na baadaye tutakapoomba, tutaombea malango ambayo yanaweza yakazuiwa na wale wanaokaa vikao vyao. Unajua wanaweza wakaja. Siku moja nimeshakuja hapa, nilikuwa studio majira ya saa 5 naomba. Zamani nilikuwa naendesha vipindi mwenyewe bila hata watangazaji. Wakati ninaomba yale majira ya saa 5, nikaona mtaa wa biashara fulani, watu wanakuja wanawahonga walinzi ili waoge kwenye maduka ya watu fulani na maji ya maiti. Maji ya nini? Ngoja mimi nikwambie, watu ni wabaya. Muulize hata nani, John yuko pale. Watu wanaenda mochware kununua viungo vya marehemu, wanaenda kununua maji wanayooshea maiti. Unafikiri kazi yake ni nini? Wakimwaga kwenye duka lako, mpendwa, biashara yako inakufa. Wengine wanaoga kabisa kwenye mlango wako. Mlinzi anapewa cha juu, anaenda anakaa mbali. Wewe ukiamka ukafungua duka uone hata mteja mmoja. Watu ni wabaya. Ndio maana anasema mashauri yao yatabatilika na neno lao halitatimia.
Na makusudi yao yatatanguliwa. Kila mji unaouona una watu wabaya kwa ajili ya kusudi lao baya, na Mungu anajua ili wakufanyie hivyo uje kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho, ule mkosi wa maji ya maiti waliomwaga kwenye duka lako utakaswe. Maneno haya ulikuwa unayajua? Ni neno la maarifa linatoka ili ujue chanzo cha kuanguka kwako. Wako watu wabaya waliokaa. Umesoma na digrii zako, walisha kuosha kwenye maji ya maiti, ukienda kila mahali wanakuona umekufa tu. Mashauri yao yatabatilika, kusudi lao litatanguliwa, maneno yao hayatatimia. Na hasa watu waliookoka wengi hawana maarifa, na maneno haya ninapoyafundisha wanakuwa na mashaka. Huyu baba maneno haya anayatoaga wapi? Sisi tumefunuliwa mambo haya kwa Roho, maana hakuna ajuaye mambo ya binadamu kama hana roho ya binadamu. Na Roho wa Mungu anatufunulia hata mambo ya siri na mafumbo ya Mungu, ili tuweze kuwasaidia watu ambao wanatembea wamefungwa kitambaa. Nimefundisha sana hapa habari za kufunga. Chochote utakachokifunga duniani kitafungwa na wapi? Sasa watu hawajajua tafsiri yake. Kile ni kifungo, ni mashauri ya kuzimu, watu waendelee kufunga. Mbona Wamarekani hawafungi? Mbona Wachina hawafungi? Mbona India hawafungi? Wanafunga Waarabu tu hapo na dini yao na wakatokomeni. Nenda Vatican ukute kama wamefunga. Mnaambiwa nyie wa Afrika za mazuzu, tuna Kwaresima leo. Wao hawana Kwaresima, wala hata Christmas haipo, hata Pasaka haipo. Nyie mnauziwa maua, mnauziwa miti, mnauziwa na nyimbo za kuimba siku za Pasaka, siku za Krismasi. Wenzenu walishatokaga huko, walijua ukitaka kupata soko kwa mtu lazima uharibu ufahamu wake ili asijue na yeye cha kutengeneza. Haleluya. Wangapi wanasema kwa kweli? Ndio maana biashara yangu jiulize, ndio maana biashara yangu imekufa kumbe eti. Mbona hujajiuliza hapo? Mimi kila ninachouza hakiuziki. Si tulifungua kaduka ka viatu pale, ka kiwanda. Hii. Wateja wote waliokuwa pale, nikawa nawaambia vijana, nyie mmerogwa, hamna baba, tunaomba baba. Nikaambia mmepigwa, mmerogwa. Kwani kurogwa ni nini? Sikuzuia, sikukaa vikao, huyu mtu tumfanyeje, tumalize. Humaliziki, huishi, huzami, huangamii, huteketei. Yuko mtetezi wako yu hai, yupo. Mimi vikao walivyokaa hapa, binti mmoja aliniambia, baba, unajua kikao kimoja kilikaa hapa na wachungaji wakiwemo na waganga wa kienyeji wakiwemo na mashehe wakiwemo. Nasema wewe umetuchosha. Ametuchosha. Huyu ni kufyeka kabisa huyu. Unamfyeka nani? Baba yako. Sifyekwi, sifyekeki. Ngoja nikwambie, kadiri ninavyozidi kuresist kinyume na wao na mashauri yao na makusudi yao na maneno yao na yapinga, hayatimii na hayatatimia.
Hata kama mtu amekunyang'anya mke, sema hata kaa naye. Hapa hapo unasema yeyote aliyeninyang'anya mchumba wangu, aliyeninyang'anya mke wangu, aliyeninyang'anya hakitakaa mikononi mwake. Akikumbatia anakumbatia moto, akila anakula moto, akishika anashika moto. Resist. Zuia, ndio maana ya kufunga. Kuzuia au kufunga ndiyo maana ya kukatalia kitu au jambo lisikupate. Na ndio maana leo yale yaliyokuwa yamepangwa wiki wapate hayatawapata, maana neno la maarifa linatembea. Haleluya. Yesu anasema dunia mimi nimeushinda, na sisi pia tumeushinda ulimwengu. Hatujipi moyo, tunajipa moyo kabla hatujaokoka. Tukishaokoka na tukajua tumaini tuliloitiwa, tunaushinda ulimwengu. Tulikuwa na wimbo unaimba, hata wachawi wapinge, hata walozi wapinge, injili itahubiriwa. Haihubiriwi. Waganga wakaama, nimewafanyaje? Si nimewakimbiza? Kimbiza kila mchawi hapa, kila mganga anakimbizwa. Mitaa yako iliyo na tumewakimbiza mpaka fisi wamehama mjini. Ni kweli sio kweli? Kulikuwa na linyumba hapa hapa Shunu tu lizuri, limejaa nyoka wa kila rangi. Na huyo mtu anamwambia mke wake usije ukafungua hapa. Hubiri injili kama hautakufa. Popote ulipo uwe ushuhuda wa kazi ambayo Mungu amefanya. Pale ulipo watu waone fire. Ukijirahisisha utalambwa kama koni. Wanakulamba eti mwanangu. Wangapi wako tayari kulambwa? Ya. Wale maganga wakanaga sema yaya na ale maga unene na tale kishiliwa. Ni kweli sio kweli? Sasa ukijigeuza kuwa chakula chao utaliwa tu. Maana wenzetu wana vikao vya usiku, vya mchana, wanazungumzia nyendo zako. Ayubu akasema uziaua nyayo zangu na pito yangu yaua. Wanafuatilia. Ndio maana unapotaka kusafiri usiage. Oh, kesho mimi nasafiri, ndugu mniombe. Wale unaowaambia wakuombee, miongoni mwao yuko wakala wao. Anasema jamani, jamaa limetuaga, linaenda Mwanza kesho. Nenda pale Tinde kaweke kitu. Utashangaa lori vupu. Jamani kafa. Tulimpenda zaidi, ulimpenda zaidi. Ulitangaza. Unaanza kuambia, unajua mimi ndio nimemaliza chuo sasa na degree, naenda kuajiriwa. Unasemaje? Unaenda kuajiriwa na nani wewe? Subiri. Kila ukituma message, ukatuma vyeti, una elimu nzuri na akili yako iko vizuri, wakipima, si unapeleka mpaka kile cheti cha kupimwa waone kweli uko sawa. Asema huyu mjamaa mbona anaonekana na virusi vya ukimwi huyu, tunaweza kumwajiri huyu? Wafwa kwisha. Wanakupiga juu juu. Leo utapigwa juu juu tena. Jambo lako lolote unalolifanya, nyamaza. Unaweza ukapanga kwamba naondoka Jumapili. Unaondoka Jumatatu, ukaondoka Jumapili usiku. Mikakati yao inakuwa bado haijatimia. Mipango yao inakuwa bado haijatimia. Unatangua, unabatilisha. Oh, nataka kufungua duka, twende niwaonyeshe nini kufungua duka. Wakija wanakojoa. Hivi mahali walipokojoa pana biashara? Mahali walipokojoa pana biashara?
Kuna mtu mmoja aliniambia, nimekuta kinyesi mbele ya duka langu. Wewe wameacha choo, wanakuja kunya kwenye duka. Tayari naona anza kusikia kinyaa. Utaenda kwenye duka kuuza. Unasema mara walipokunya basi ni biashara imenishinda. Mimi nilijenga ka nyumba pale Masaki, ni kadogo tu, nilikuwa nakatumia kwa ajili ya kukopea ili nijenge jengo hili. Jamaa wa Masaki bwana, kila chumba vitutuli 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 vitutuli. Sasa nikawauliza majirani, hivi hao wanaokunya humu ni nani? Wanasema hata sisi hatujui, kwani hawana vyoo kwao? Basi tu isiishe, maana si wanajua ya Mwemezi. Nikaja nikaweka magiriri, weka magiriri, wakanye sasa. Watu ngoja nikwambie, wanakukalia vikao. Tena wewe unayetembea unalinga humo mtaani, mimi nasali kwa Mwemezi, baba yangu Mwemezi, madhabahu ya ukombozi na urejesho. Alafu wewe hujui kukatalia hayo maroho yao. Utasikia ulimi, unatembea na kamimba, hey, jamani, hey, Mungu amenibariki, naenda kuzaa mtoto wa kike. Wanakachomoa. Siku madaktari wanakutolea mtoto mzima, wanampa mwingine, wanakuwekea maiti. Imeisha. Imeisha, utadai wapi? Si kuna madaktari feki kule pia. Kazi yao ni kuja kupokea vitu vyao, kubadilisha vya kwako na kupelekea mtu mwingine. Wewe ulizaa mtoto ananyonya titi la mtu mwingine. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Hujajua namna ya kukatalia ulimwengu ule mwingine unaokukalia vibaya. Usikae reluctant, usikae ukarelax hapa. Wewe ujigeuze kuwa moto ulao. Mtu asiudharau ujana wako, na wala asiubeze wokovu wako, wala asibeze imani yako, hata kama ni baba yako ana pembe za nyumbu. Usikubali. Resist. Kuwa ngangari, kuwa ngunguri. Wakisema unageuza, wakisema unapindua, wakisema unakataa. Na leo kazi yetu ni kukatalia mashauri yao. Ninaenda kuomba, subiri niombe, alafu baadaye utakuja uombe. Bwana wa majeshi uliyeko katikati yetu, na utukufu wako ulioliatamia hema hili juu ya watoto wako, na uwepo wako ambao umetamalaki hapa. Tazama kila mmoja haja ya moyo wake, maombi aliyo nayo moyoni mwake, mawazo aliyo nayo kwenye moyo wake na akili yake. Maana Mungu anafanyia mawazo kazi. Hata wazo dogo unalichipusha, unalirutubisha, linazaa vitu kwenye maisha yetu. Na kwa kuwa neno la maarifa limesema kubatilisha mashauri yao hao wabaya wetu, watesi wetu, na kutangua makusudi yao ya mioyo yao juu ya wanavyotuwazia. Wewe Mungu unatuwazia mawazo mazuri, mawazo ya amani, sio mabaya. Na umesema mashauri yao yatatanguliwa, bali shauri lako ndio litakalosimama. Leo shauri lako lisimame kwa ajili ya maisha yangu na maisha ya watoto wako hawa. Shauri lako lisimame, makusudi yako yadhihirike, yatimizwe juu ya watoto wako hawa. Asiwepo mmoja hata mmoja miongoni mwetu atakaye kwenda kula kuwa chakula cha kuzimu, au atakaye kwenda kula kuwa chakula cha wadudu, wala hataliwa na panzi wala ndege, wala hataliwa na mnyama, wala hatagongwa na gari lolote la kuzimu, wala hataanguka na ndege za kuzimu, wala hata mezwa na nyangumi wala papa, wala hatafia baharini wala angani.
Wala hatavunjika miguu yake, na mguu ukivunjika utapona bila kuvalishwa muhogo, kwa jina la Yesu Kristo. Neno baya lolote waliolikusudia kwa ajili yangu, kinyume na maisha yangu, kinyume na maisha ya watoto hawa, libatilishwe, litanguliwe. Tunatangua makusudi ya waganga, maana wapiga waganga wazimu na bumbuwazi na wachawi wapiga bumbuwazi. Leo yeyote yule aliyekuwa amepanga na vikao vyake, tunampiga bumbuwazi, tunampiga bumbuwazi. Sema tunapiga bumbuwazi, tunatangua mashauri yao, tunabatilisha mashauri yao, tunatangua makusudi yao, tunafuta maneno yao, hayatatimizwa kwenye maisha yetu. Jioni ya leo na majira haya tunatangaza kwenye ulimwengu wa roho wa giza, waliokaa vikao kwa ajili ya kunimaliza, kwa ajili ya kunitegea marori, kwa ajili ya kunitegea maisha yangu, kwa ajili ya kukamata nafsi yangu, kwa ajili ya kukamata jina langu, leo natangua mashauri yao. Jina langu likatakaswe na kunyunyiziwa damu ya thamani, ili jina langu watakapoliita na watakapolitumia kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maneno, kwa njia ya maono, kwa njia ya ukiri, vyovyote vile, naliondoa jina langu, nalitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa jina la Yesu, maana neno lako ndiyo kweli, likatutakase kama maji safi, tukanyunyiziwe na damu safi kwa jina la Yesu. Majina yetu tunayatoa kuzimu, majina yetu tunayatoa kwenye maangamizo, majina yetu tunayatoa kwa wabaya wetu, majina yetu tunayafuta kwenye ulimwengu wa giza, tunayaandika kwenye kitabu cha uzima, tunayakomboa majina yetu na majina ya biashara zetu na majina ya ofisi tunazotumika kwa jina la Yesu, na majina ya huduma tunazotumika kwa jina la Yesu. Najikomboa, najiachanisha, najidisconnect kwenye maneno yao, kwenye ndoto zao, kwenye maono yao, kwenye mipango yao, kwenye kazi zao, kwenye mashauri yao, kwenye makusudi yao, kwenye maneno yao. Jidisconnect, jichomoe, jichomoe huko, toa jina lako huko, toa nafsi yako huko, rudisha nafsi hiyo inayotumika kwenye mambo ya maneno yao, kimwili, kimaisha, viganja vya mikono, nyayo za miguu yako, fikira zako, macho yako, masikio yako, yale unayoyasikia kupitia nafsi yako. Ikomboe nafsi yako, ikomboe, komboa macho yako, komboa nyayo za miguu yako, komboa macho, komboa masikio, komboa viganja, komboa nyayo za miguu yako. Kila mahali unakopita, mapito yako wasiyaue na nyayo zako zisinyakuliwe kwa jina la Yesu. Jina lako linasafishwa, jina lako linachomoka, jina lako linakuwa disconnected na nafsi zote zinazotumikishwa leo. Nafsi hiyo inayotumikishwa na ichomoa, jichomoe huko, chomoa jina lako, chomoa nafsi yako, chomoa jina lako, chomoa biashara yako, chomoa kazi yako, chomoa macho yako, chomoa masikio. Sema na disconnect, sema na jidisconnect, sema najichomoa, sema najiachanisha, sema najitenganisha maisha yangu, macho yangu, jina langu, nyayo zangu, masikio yangu na kila nafsi yangu popote pale iliko, nairudisha